Harmonize mamaneja wote ni kama wameondoka. Harmonize akona manager moja tu, Bi Sandra Brown. Kina Chaupole, kina Jembe ni Jembe, kina Chopa, hao wote waliondoka. Unahisi kwa nini mamaneja wa Harmonize waliondoka, akabaki na Sandra Brown peke yake ambayo ni mtoto wa kike, lakini wanaume wote wameondoka, Harmonize yuko peke yake na Sandra Brown. Unahisi shida iko wapi? Harmonize anapotezea wapi? Ama ni kitu gani kilifanyika kwa Konde Gang mamaneja wakaondoka? Kwa sababu manager ndiye anamshauri msanii, anamwambia oyae, tufanye ABCD, lakini Sandra Brown ndiye alikuwa ni manager wa Mbosso Khan WCB, akaomba kazi pale, kwani Harmonize ndio alimuita, akaenda akafanya kazi na Harmonize. Unahisi kama manager shida inaweza kuwa ni nini?
Mara nyingi manager kuacha kazi siwezi nikasema kwamba sio mafanikio, kwa sababu mafanikio tayari msanii tunaona nayo, sio? Acha tuseme kuwa ni kuto kuelewana na msanii wao au kuweza kumanage msanii huo, wanaona kuwa ni ngumu, wanaamua wao kuacha kazi, kwa sababu bila wao pia kuna msanii ambaye ni Ibra ametoka Konde Gang, Angela ametoka Konde Gang, H Baba ametoka Konde Gang, unaona hao ndo walianza kutoka kabla ya manager kuweza kuondoka, sio? So acha tuzungumzie kwa msanii ndo maelewano yake ni magumu na viongozi wake kuweza kuto kuweza kuendelea na kazi, ndio.
Kwa hivyo Harmonize hana shida ama manager ndio ako na shida?
Harmonize ndo anaweza akawa na shida, kwa sababu pia hivi juzi tumeona huyo Sandra
Walikorofishana.
Wakikorofishana tena live kwenye uwanja wa ndege ambapo Harmonize alikuwa kwenye private jet. Anaweza kawa walikuwa wana shoot, lakini kulikuwa hakuna maelewano fulani ambayo niliona yalizungumziwa sana na kuyafanya live mpaka kupost. Maanake pia hawako sawa, japokuwa kuna wengine tunawazungumzia walishatoka. Maanake unaona kuwa sasa msanii ndo haelewani na manage na manage yake ndo inasababisha pia manager kuweza.
Shida ni nini?
Shida ni kuto kuelewana, japokuwa hatujajua kinachofanya wasielewane ni kitu gani.
Ni kitu gani?
Hatujakijua bado, lakini tukifuatia polepole tutaweza kujua kilichofanya manager wa au manager kuweza kutoka kwenye kazi, kuacha kazi, msanii wakamuacha pekee akiendelea na kazi peke yake.
au manager Unahisi walitoka salama ama walitoka na roho mbaya chafu, ni kama kuelewana hivi?
Mara nyingi kazi kubwa kama hiyo unapoifanya alafu itokee imekosa kuendelea, hautoweza kutoka na uzuri, lazima utoke na ubaya. Pia yule msanii ambaye unammanage hataweza kukuachilia vizuri, kwa sababu anajua ukishatoka kile ambacho ulikuwa unamsaidia hautaweza kumsaidia tena. Kwa hiyo kuweza kutoka, hakuna mtu anayetoka sehemu anayoitafutia riziki atakaye kuambia kwamba katoka salama. Ndio.
Okay.